Na mtazamaji, mamia ya vijana walivuruga mkutano wa washirika wa kampuni ya ardhi ya Embakasi katika ukumbi wa kanisa la Furaha huko Kiambu, wakati wazee wa familia zao walikusanyika kujadili mustakabali wa miaka 50 ya kazi yao. Wakili Charles Kanjama na wandani wake walikuwa wakisikiliza malalamiko ya washirika na kutoa msaada wa kisheria. Mwenyekiti wa kikundi cha wazee Fidelis Wangari amekosoa taarifa kuwa ni wakurugenzi waliosababisha vurugu hizo, akisisitiza umuhimu wa wazee kupigania haki zao kwa njia za kisheria. Kanjama alisema atafika mahakamani kuhusu hali hiyo.
Kesi ambayo imekuwa kotini imechelewa miaka mingi kuhusu vikundi viwili vya madirectors. Sheria ya Kenya inasema kwamba madirectors wanafaa kuita AGM, mkutano mkuu wa shareholders wote kila mwaka, na mkutano mkuu wa hii kampuni haijaitwa miaka mingi sana. Na inamaanisha kwamba hata wakati vikundi vya madirectors zinavurugana, shareholders wamekosa haki yao.
Sababu hiyo shareholders wako peke yao, kila mtu anauza shamba ya shareholders left, right and center. Hata kuna zingine tunasikia zinafanyiwa raffle tickets. In a company you cannot do a raffle to get a ballot for a plot. You cannot do that. That's a company.